Mabaguitu, kipindi tunasoma sisi hivi vitu vilikuwa havipo, mabaguitu, vilikuwa havipo. Mabaguitu, ndio maana watoto wa siku hizi utasikia nawahi shuleni, nawahi namba, nawahi masomo, kumbe wanawahi vitu vizuri kama hivi. Sasa imagine wewe ndo unaingia darasani unakutana na watoto wazuri kama hivi, mtoto mzuri kama wewe, cheki ameweka na kibanio kake juu, mabaguitu, unaferije masomo? Unaferije? Mimi ningekuwa nawahi nakaa siti ya mbele nakuwa namwangalia yeye. Mm? Ningekuwa nakaa siti ya pembeni namtazama yeye. Ndio maana watoto siku hizi wanawahi shuleni, wanawahi mapema. Kipindi tunasoma sisi vilikuwa vitu havipo. Mm? Kipindi tunasoma sisi unakutana na Atupele. Atupele shuleni anakuja na mahindi ya kuchoma. Picha linaanza anakuja na mahindi ya kuchoma, mabagutu. Amevaa kiatu namba 50 Atupele. Kiatu kikubwa kina vumbi, ametoka nacho kulima. Ametoka kulima ndo anapitia shuleni. Hapo bado ananukia moshi wa viazi. Atupele ndo alikuwa bouncer shule nzima, wakimsumbua watu wanamuita njoo Atupele. Atupele anamaliza ugomvi. Atupele na wewe ukimwangalia unaweza kusema wewe ndo binti, yeye ndo mwanaume, mabagutu. Shule sasa, shule mudi inatoka wapi ya shule? Lakini ona saizi mambo ni mazuri, angalia tutoto mabagutu nyie. Natamani ningezaliwa miaka ya saizi niwe nasoma saizi. Si zamani tulikuwa tunasoma na majambazi. Mtu anakuja na panga shuleni na ni mwanamke. Mabagutu amevaa sketi kubwa, kiatu namba 50. Ukikaa vibaya vibaya hata wewe mwenyewe nakuzaba vibao, mabagutu, na unamwandikia. Na alikuwa anataka umwandikie.